Bana, siku huwa inakuwa ndefu sana kama tutashindwa kupokea taarifa mbalimbali ambazo zinatoka katika eneo la Special Military Operation, lakini hii ni kutokana na sababu ambazo zinakuwa zipo nje kidogo ya uwezo wangu, lakini pia naomba radhi kwa sauti ambayo mtaisikia kutokana na mazingira ambayo nipo kutokuwa rafiki sana kwenye kufanya hizi taarifa. Lakini kubwa zaidi ni ile kauli ambayo imetolewa na moja kati ya viongozi wakubwa sana wa pale katika taifa la Ukraine, ambapo naambiwa kwamba Ukraine wameishiwa fedha kwa ajili ya kuwalipa askari ambao wapo katika eneo la Special Military Operation. Haya sio maneno yangu, haya ni maneno ambayo yamezungumzwa na moja kati ya viongozi wakubwa sana pale katika taifa la Ukraine, na wakisema kwamba pesa nchini Ukraine zimekauka kutokana na kucheleweshwa kwa msaada wa Marekani. Kauli imetolewa na Roxolana Pidlyas, ambaye huyu ni mmoja kati ya wabunge wa bunge la pale Ukraine. Amezungumza Ijumaa Roxolana, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya budget, amesema kwamba wanajeshi wa Kiev watapokea malipo madogo zaidi mwezi Septemba, isipokuwa wabunge wanatakiwa kuidhinisha mabadiliko ya sheria ndipo waweze kupokea fedha ambazo zinahitajika. Anasema wizara ya ulinzi inatuambia kwamba hawana fedha za kutoa malipo ya kupambana ifikapo Septemba 20. Pidlyas alionya akirejea tarehe ya mwisho ya kupeleka fedha hizo. Ameongeza kwamba wabunge watatakiwa kupiga kura marekebisho ya bajeti ya serikali kabla ya tarehe 20 ili waweze kubadilisha baadhi ya fedha zielekee kwenye sekta ya ulinzi. Anasema siwezi kutaja tarehe ya mkutano wa bunge sasa, lakini tunatarajia kura inaweza kufanyika kati ya tarehe 17 hadi 18 Septemba 2024 ili tuwe na uwezo wa kuwalipa hao wanajeshi ambao wapo katika eneo la mapambano. Kwa mujibu wa mbunge huyo, pengo la bajeti ambalo limesababishwa na kucheleweshwa kwa misaada ya Marekani kwa miezi kadhaa ambayo ilitokana na kushindwa wabunge kufikia makubaliano namna gani ya kuzifata fedha. Mgogoro huo umelazimu mamlaka ya Ukraine kutumia pesa zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya mishahara ya kijeshi kulipa usafirishaji wa silaha kutoka katika eneo moja kwenda eneo jingine. Mnafahamu kumekuwa na mgogoro mkubwa sana katika lile bunge la pale nchini Ukraine, wabunge wengi wakiwa wanataka kumshinikiza rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky aachane na hii habari aliyokuwa nayo, kwa sababu wanaona ni kama hakuna faida ambayo wanaipata. Sasa issue inayokuja ni kwamba wabunge wao wenyewe wanatamani kulipwa pesa, lakini mwisho wa siku wanahitaji pia waweze kusafirisha silaha zikafanye kazi kwenye eneo la Special Military Operation pamoja na mambo mengine. Kwa mujibu wa Pidlyas, Ukraine pia inalazimika kuongeza deni lake la ndani kutoka dola bilioni 5 ili kuweza kuhifadhili wanajeshi wake. Na maneno yake yanakuja baada ya waziri mkuu Denis Shmyhal kukiri kwamba Kiev inakabiliwa na upungufu wa dola bilioni 35 katika bajeti ya mwaka ujao, dola bilioni 15 ambazo bado hazijalipwa. Kwa mujibu wa wizara ya fedha ya Ukraine, matumizi ya bajeti yamefikia dola bilioni 24 hadi sasa mwaka huu, ambao ni kama asilimia 10 zaidi kuliko katika kipindi kama hicho mwaka jana. Kwa jinsi mambo yalivyo, wanajeshi wa Ukraine watapokea mshahara wa chini zaidi wa takribani dola 500 kwa mwezi pamoja na bonus za mara moja ambazo zinalingana kwa wale ambao watatia saini kandarasi. Hii ni kwa mujibu wa wizara ya ulinzi. Kwa kuongezea, wale ambao watashiriki katika mapigano huwa wanapokea mshahara wa ziada wa 2500 dola na bonus hutolewa kwa washiriki wa huduma ambao wanafanya mission mbalimbali katika mstari wa mbele. Imagine kutoka kwenye dola 2500 hadi dola 500, kiasi kidogo kabisa hiki cha fedha ambacho wapiganaji wa pale nchini Ukraine watakwenda kukipokea. Kwa hiyo hao jamaa wamekuwa bankrupt, na nafikiri tuliongea back then kwamba pamoja na hizi mbilinge mbilinge zote ambazo wanazifanya wa magharibi, ni lazima ifikie wakati wa useme ukweli, maana siku zote wanasema ukweli unamweka mtu kuwa huru, na kama watakuwa huru basi wanaweza wakapata sababu za kwa nini wanapigwa. Lakini sasa naona wameamua kuzungumza ukweli ambao Tulikuwa tumeuzungumza tokea kipindi kirefu sana kwamba hawa jamaa tunaona kama mshale wa mafuta umelala na gari ikiwa kwenye mlima. Lakini wakati hayo yakiendelea, sema na mimi kwenye comment section hapo chini, unaambiwa Marekani imetangaza kifurushi cha msaada wa ulinzi cha dola milioni 250 kwa Ukraine. Hii haitoki katika kinywa changu, bali imetokana na kukutana kati ya waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambapo wamehudhuria kwenye ule mkutano wa mawasiliano wa Ukraine pamoja na Marekani, na wamefanya mkutano huo katika kambi ya anga kule Marekani tarehe 20 mwezi huu mwaka huu 2024. Sasa kwa mujibu wa taarifa kamili ambayo imetolewa ni kwamba Marekani imeahidi kutoa ufadhili mpya wa silaha, risasi pamoja na misaada mingine ya ulinzi kwa Ukraine ambayo ina thamani ya dola kama milioni 250. Taarifa ambayo imetolewa na Pentagon. Kifurushi hicho kinatolewa kwa Kiev chini ya mamlaka ya kupunguzwa kwa rais PDA, ambayo inachukua vifaa vya kijeshi kutoka katika hifadhi zilizopo za kijeshi za Marekani, wakimaanisha kwamba ucheleweshaji ambao utakuwa unahusisha na ununuzi utakuwa ni mdogo. Yaani baada ya kugundua kwamba hao jamaa wa Marekani nao hawana uwezo wa kuwa na fedha za kununua moja kwa moja hizo silaha kule ambako zinatengenezwa, sasa wameanza kuchukua silaha ambazo zipo katika akiba. Sehemu ya silaha hizo ni pamoja na makombora ya RIM-7 pamoja na msaada wa ulinzi wa anga, makombora ya Stinger, lakini pia silaha nyingine zile ambazo zina mizunguko ya 155 mm pamoja na 105 mm, ambapo makombora pia ambayo yatakuwa yanalipuliwa kwa kutumia waya, lakini pia mifumo mingine ya kuzuia silaha kama vile AT-4. Washington pia imeahidi kutoa magari ya mapigano ikiwemo zile Bradley, risasi katika zile HIMARS, lakini pia silaha nyingine za kivita kama M113 pamoja na usaidizi mwingine wa kijeshi. Taarifa hiyo imeendelea kuongeza. Tangazo la kifurushi kipya cha msaada linakuja wakati Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anahudhuria katika mkutano wa kundi la ulinzi wa Ukraine ambao unafanyika nchini Ujerumani ana kwa ana kwa mara ya kwanza ili kuweza kushawishi uwasilishaji wa misaada ya haraka ambayo ni ulinzi wa anga pamoja na silaha za masafa marefu. Awamu hiyo mpya pia inatajwa kwamba inaweza isiwe na msaada mkubwa sana, maana tunafahamu hivi sasa kuna changamoto kubwa sana pale katika taifa la Ukraine, hasa kwenye sekta nzima ya ulinzi. Na kama wana changamoto kwenye sekta ya ulinzi, hata akipokea msaada mkubwa kiasi gani, wanaweza wasiwe na uwezo wa kupambana wakashinda mbele ya Russia, kwa sababu wao Warusi wenyewe sasa hivi hawana shida yoyote ile. Yani wao ambacho wanakifanya sasa hivi ni kumsimanga tu shetani pamoja na wale ndugu zake wengine wote. Hii ni taarifa ambayo nilisema tupeane hapa ndugu zangu, lakini naendelea kuomba radhi kwa changamoto za sauti ambayo mnaisikia, lakini all in all naamini kwamba hiki ambacho tumekiripoti au tumekiwasilisha mmekipokea kwa moyo mmoja kabisa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.